Kuna watu wana hela.
Kweli eh?
Ah, kuna watu wana hela. Hivi kwa mfano Muli anatokea mtu anakwambia mwanangu milioni 100 hii. Eh? Hivyo unaiacha?
Kwanza inategemea hiyo kunipa hiyo mia hiyo kuna mpango gani? Sio kwamba kunipa tumia na kuikataa, kuna mpango gani? Kuendelea.
Tufanye anakwambia mia nipe mzigo, utaacha kumpa?
Nakataa.
Unakataa vipi?
Kwa vipi nisikatae wakati mimi sihitaji hayo maswala? Sasa si mimi maamuzi yangu sitoi.
Ah, maamuzi yako ya maneno tu, lakini sio kwa vitendo. Hela hela iko hapo mbele.
Ah, hapana. Mimi kwa mimi upande wangu binafsi yangu mimi.
Eh. Eh.
Ah, mimi siwezi kufanya hivyo.
Unatoa, mimi nakwambia. Hujaiona hela wewe.
Sitoi. Mimi sitoi.
Tusibishane hapa eh.
Mimi sitoi.
Sio hela hiyo.
Ah ah.
Unatoa.
Sasa mpaka mtu anafikia hatua ya kutoa milioni 100 anataka kulipa mimi.
Eh. Eh.
Ili kwa sababu ya mimi nimpe iko kitu.
Eh.
Wewe uoni kabisa kwamba hiki kitu kina thamani zaidi ya milioni 100. Kwa kuangalia wewe ndugu yangu una tamaa wewe.
Eh. Ah, sio tamaa.
Hiyo wewe hela unaitaka hiyo.
Eh, msikiza kwanza, sio tamaa, tunaweza uhalisia.
Haya.
Mimi nitaangalia kushoto naangalia kulia. Kamera baba, kama kuna kamera zima, kama kuna taa, yani kama simu weka pembeni. Sasa kitachofuata tutaangalia ustaarabu.
Sasa mimi nakuuliza.
Eh.
Mpaka izimwe kamera, simu zitolewe. Wewe unaogopa nini wakati ule mpango umeamua kuufanya wewe na huyo tuna asili yenu watu wawili?
Kwenda kwenye mitandao mara hivi hivi milioni 100.
Wewe kama umeamua kufanya hivyo usiogope.
Mimi kwa mfano naichukua ile mia, umesikia? Pap, naichukua.
Eh.
Mimi ninachofanya kwanza nanunua gari yangu, naweka tinted.
Mhm.
Ninachokifanya sasa nalipiza kisasi. Mwanangu, njoo kuna kiwanja huku, najua utakuja mbio. Nakula.
Eh.
Nikiangalia huyu mwanangu fundi sijui nyumba, njoo mwanangu fundi nyumba, najua naenda nakula, nakula hata vibonso vyangu vitatu nalipiza kisasi mimi nakwambia.